Okay, nitakuelezea sababu zinazopelekea price ya bidhaa kupanda au kuongezeka. Kitu cha kwanza tunasema demand iki exceed supply, kwamba uhitaji ukawa mkubwa kuliko supply ya bidhaa fulani. Hiyo inaweza ikapelekea price kuongezeka. Kwa mfano, tukiangalia kile kipindi cha corona, bei ya malimao iliongezeka kwa sababu gani? Demand ilikuwa kubwa. Kwa kama demand ilikuwa kubwa, ina maana supply inakuwa ndogo. Kwa hiyo ina maana unaweza ukakuta limao dogo unauzwa kwa 500, kile kilimao kidogo, alafu kile kilimao kikubwa ndo unauzwa kwa 1000 moja. Wakati ukiangalia mwanzoni, zamani ilikuwa haiko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba demand ikiongezeka, sio tu kwenye malimao, lakini hata kwenye bidhaa zingine, demand ikiwa kubwa kuliko supply, ina maana pale producers wata increase price ya hicho kitu, kwa sababu demand sasa ni imekuwa kubwa. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na uwezo nacho basi atakichukua. Alafu kitu kingine tunasema tax. Tax zipo za aina mbili. Tax katika indirect tax na katika direct tax. Direct tax hiyo haihusiani na price kwa sababu hiyo ni inahusiana kwenye mambo ya income, kwamba watu wana pay as they earn. Lakini sisi tunaongelea kwenye indirect tax. Indirect tax ni tax ambayo inakatwa katika production process. Sasa pale kwa mfano government ika increase tax kule kwenye indirect tax, lazima our producers wata increase price ili kufidishia ile tax ambayo wanailipa to the government. Kwa hiyo hiyo inakuwa ina increase the rate of price katika final consumers au final users. Kwa hiyo unashangaa kitu fulani bei imeongezeka, inaweza ikawa sababu labda the government ime increase tax kwenye indirect tax ambayo ni kwenye production. Kwa hiyo inaweza ikapelekea nini? Tax, I mean price ya bidhaa fulani kuongezeka, kwa sababu producers nao lazima waongeze bei ya hiyo bidhaa husika ili kufidishia ile tax ambayo wanailipa. Lakini pia kuna price in international market. Hii hapa tunaongelea zile bidhaa ambazo tunazi import from outside the country, kwamba labda tunanunua bidhaa fulani kutoka nchi za nje. Kwa ile international market wakiraise ile price kule, hiyo price ya hiyo bidhaa, ina maana huku domestic lazima itakavyokuwa imported within our country, ina maana wata increase price ya hiyo bidhaa. Hapo sasa mfano ndo sijajua, lakini ni kitu ambacho kipo kwamba international market waki increase price ya kitu fulani, ina maana ita affect pia domestic country kwa sababu they have to increase the price of that commodity. Alafu kitu kingine labda let's say natural disasters, let's say labda diseases like kwenye corona hivyo, kama nilivyosema kwamba malimao na bidhaa zingine nazo zikawa zimeongezeka price. Kwa hapo sikufanya research kujua ni kitu gani kingine apart from malimao kilichoongezeka price kutokana na corona, lakini unaweza ukiendelea kufanya research nini utajua kwamba bidhaa gani ziliongezeka kipindi cha corona. Hapo unajua tu kwenye upande wa malimao kwenye corona. Lakini pia mfano labda kwenye disease, labda kwenye let's say kwenye mazao labda kipindi fulani kuna wadudu wale ambao wanaweza wakawa wanakula let's say sijui mahindi au vitu fulani. Kwa hiyo sasa pale ina maana hiyo ni kama tuseme ni kama disaster, kwa sababu zile crops zimekuwa attacked by au let's say labda wadudu. Kwa that means huyo farmer atafanya nini? Atavuna kiasi ambacho sio kikubwa. Kwa ndio maana unaweza ukakuta muda mwingine wanakuwa na increase price ya nafaka fulani au mazao fulani kutokana na zile disaster ambazo zimetokea. Sometimes it may happen labda flood. Miaka ya nyuma ilishai kutokea, sikumbuki ni mwaka gani, ilitokeaga flood ambayo ikapelekea bei ya crops kuongezeka kutokana na kwamba mazao yalikuwa destroyed. Kwa hiyo ikiwa destroyed, that means farmers wata increase the price of those mazao. Kwa hiyo ndo unashangaa muda fulani unakuta mazao fulani yamekuwa na bei fulani, yani imeongezeka price. Kwa hiyo pia ni sababu kwamba natural disasters kama hizo flood au diseases na vitu vingine. So that's all I can say, na hivyo tunavyojua, labda kama nikipata kukumbuka vitu vingine nitakwambia.